Wa Nyahururu wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko katika idadi ya visa vya mauaji eneo hilo. Kisa cha hivi punde ni kile cha mwendesha bodaboda aliyeshambuliwa na wezi katika kijiji cha Silale katika mji wa Nyahururu ambapo alijeruhiwa. Kisa kingine ni kile cha mwanahabari wa mtandao Bob Ojare almaarufu Bobby Bobby aliyefariki baada ya kushambuliwa kichwani na genge la wezi katika eneo lake la kufanya kazi. Naibu kamishna wa kituo cha Nyahururu Joseph Kanyiri amekiri kuwepo kwa visa hivyo vya mashambulizi huku akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa rasmi na kuwa washukiwa wanasakwa na maafisa wa polisi.
Tuko na kijana hapa ameweza kuuliwa hapa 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 Nyahururu, hapa hapa Hangout, hapa hapa Nyahururu T-Falls. Huyo kijana aliweza kukutwa na wezi, wakaweza kuzima CCTV, akaweza kuuliwa kwa njia ambayo sio haifai. Hata akipelekwa pale hospitali ni kama yeye alikuwa amemalizika. Tukienda kutafuta usaidizi kwa polisi, polisi ni kama wanarenga hiyo kakitu, wanatuchezea kidogo kidogo, wako na kasheshe mingi mingi. Kuna huyo jamaa wa bodaboda tulijaribu kusaidia yeye, lakini bado polisi ni kama hawako active.
Askari wetu wanafuata huo uhalifu ambao umekuwa kwa mji na wataturiza huu mji. Tuna imani nao, tuna imani nao. Hakuna yule atakuja kujificha hapa, hakuna atajificha. Siku ya kwanza ya pili tumemnasa. Hatungekuwa tukifanya hii kazi, pengine wangekuwa wanaona mji huu ukiwa na raha, lakini wahalifu hawana nafasi na hawana chao. Lakini kuwe na ushirikiano mzuri sana kati ya wananchi na officers wetu wa usalama. Ni vizuri wapashe serikali hizi habari kupitia kwa chief, kwa OCS, kwa ACC, na hizi habari wakitupea tutazichukua kwa siri, tupeleleze, na panapo uhalifu tufanye kazi yetu.
Naam, ndivyo hali ilivyo katika mji huo kwa sasa. Wacha tuvuke hadi huko Turkana.